Binti yangu hanirithi, lakini mke wangu ananirithi. Ni politics, Sheikh, siasa ya ovyo iliyochezwa. Wakazuiliwa riziki, ikawa serikali ndio inafikiria tuwape, tuwasaidie aina gani. Haujachukua muda, Abu Bakar anatoa command ya government, nenda mlazimishe Ali, mwambie Fatima awatoe watu wote waliokuwa nyumbani kwake waje watoe baya hapa, wa ila waue. Amri inatoka kwa nani? Kwa Abu Bakar, atakayepitisha ni Umar. Amri hiyo inakuja, Umar anakamata mwenje la moto, anawaambia ima mtoke ndani ya nyumba au nyumba ninaitia moto. Anaambiwa ni Fatima, anaambiwa lakini ndani ya nyumba yuko Fatima. Anasema hata kama yumo binti ya Mtume nitamchoma moto, nitachoma moto, hata kama yumo binti ya Mtume nitachoma moto. Akafanya mashambulizi ndani ya mlango wa Fatima, mlango ukasukumwa hule, ukampiga Fatima kwenye tumbo lake, ikawa ni sababu ya ujauzito wake wa mtoto wa kiume watatu aliyekuwa aitwa Muhsin akaporomoka. Bi abi wa ummi, akachukuliwa Ali kama teka, wamemfunga kamba, anaburuzwa, anapelekwa mbele za kikao cha Abubakar. Alipofika anaambiwa na Umar, toa bai'a wa illa adribu unuqak, toa bai'a ukubaliane na utawala wa Abubakar au nakata shingo yako. Ali anamwambia Umar, kama sikutoa bai'a utafanyaje? Asema tutakata shingo yako. Ali anamwambia lakini mtakuwa mnamuua ndugu yake Mtume na Abdullah, mimi ni ndugu yake Mtume na ni mja wa Mungu. Umar anamwambia kuhusiana na ndugu yake Mtume, wewe sio ndugu yako Mtume, Mtume sio ndugu yako. Mtume sio ndugu yako. Leo yanapingwa yote ya undugu wa Mtume kwa Ali, undugu wa Ali kwa Mtume. Ndiyo tutakuwa tumemuua mja wa Mungu, hakuna mushkil kwa mja wa Mungu. Walipoona habari ni kali, haziwezekani, Abubakar sasa basi mimi simlazimishi. Ali akatoka akaenda kwenye kaburi la Mtume. Ali akawa anamsemesha Mtume, anamwambia yabna innal qauma stadafuni wakadu yaktulunani, jamaa hawa istadafuni, wamenifanya dhaifu, wamenidhalilisha na wamekurubia, wamefikia mahala waniue. Fatimatu Zahra akawa anagaragara kwenye kaburi la Mtume, anamwambia ya Rasulullah, madha laqina ba'daka bibni Abi Quhafa, bibni al-Khattab wa ibn Abi Quhafa, imekuwaje baada ya wewe kuondoka tu siku mbili mambo yamebadilika? Haya ndiyo yanayotukumba kwa kupitia Umar na kupitia Abu Bakar. Wanarudi nyumbani, wanajitenga, wanakadiriwa chakula kupewa, fadaki inaondoka, wanabakia nyumba ya Mtume hawana kitu.